Patiana hii kazi akuje ndio aseme yeye.
Wakazi hao wakiandamana na mwakilishi wa wadi wa Huruma Peter Chomba wanadai ardhi hiyo yenye ekari 3 ilinyakuliwa na watu wasiojulikana ili hali ilitengwa na manispaa ya Eldoret kwa ujenzi wa soko.
Jua hapa ni kwetu, ni soko. Sasa hata nilishangaa ni nini ilifanya huyu akuja ajenge.
Kwa sababu kuna wamama na hata sisi vijana wengine tuna talanta kama za kushona viatu. Ukifungua hapa ndani kama kuna ka stall umejenga, utafanya shughuli zako hapa zikiendelea na utapata angalau unga kuliko huko nje. Tunasumbuliwa hata na kanjo, wanatembea wakichukua 20 20 30 30.
Map inaonyeshana vizuri sana, hii ni public utility. Hii ni soko ambaye nilitengea pesa ikuje ijengwe lock-up shops hapa. Inaonekana kuna mtu amekimbia akijua kuna pesa imetengwa ya kuja kujenga hapa. Tunataka kumwambia yule ambaye anajenga hapa, sababu wafanyikazi tu ndio wako, yeye haonyeshani uso.
Walisimamisha ujenzi uliokuwa ukiendelea na kuapa kwamba hawataruhusu mnyakuzi huyo kuendelea na ujenzi huo.
Na hizi maplot zenye wanasema walipewa na county, sijui hata wengine walipata wapi, sijui walitoa wapi. Maneno ya kuja kusema ati public utility inaweza nyakuliwa, sina nyakuliwa kwa sababu ya wakora. Hata kama ni mkubwa kiasi gani, rudishia sisi public utility. Sisi hatutaka kama Huruma wenye hana public utility. Sisi tunataka vijana wetu kama itatengenezwa, tujengewe polisi hapa na kiwanja kufensiwa, kuliko ifensiwe na waya, ifensiwe na lockups, vijana wetu wapate kazi.
Walisema kuwa hapo awali wamekabiliana na wanyakuzi wengi katika eneo hilo, huku wakimtaka gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago kuingilia kati na kutatua suala hilo.
Kumekuwa na grabbers pale mbeleni. Hiyo grabbers wale wamekuwa mbeleni wakuje wa deal na Chomba. Chomba hataitikia.
Chomba alisema kuwa wengi wa wanyakuzi wanatumia fursa ya shughuli nyingi kusitishwa kwa sababu ya korona na kuendeleza njama zao za unyakuzi. Ni baadhi tu ya tetezi za wenyeji ambao wamelaumu wanyakuzi ambao wanachukua fursa hii ya COVID-19 na kunyakua mali ya umma. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.